Haki! Nikisema haki mnasema sawa. Haki! Haki! Kwa majina naitwa Joseph Jubila Tadao Masawe, alimaarufu hapa mjini wananiita Mchaga wa Town, au wapo wananiita Mzee Tupatupa. Mimi hapa nilipo ni machinga, ni kiongozi wa machinga, kwa shida za machinga na wajua, ni msemaji wa machinga wilaya hii ya Moshi mjini. Kwa ninaposema kwamba matatizo yetu nayajua, nayajua kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, mabibi na mabwana, mimi nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa sana na wazati. Ninagombea nafasi ya ubunge jimbo la Moshi mjini. Ninaahidi jamani, mniamini, naomba mniamini, mnipe kura, na baada ya kuniamini naomba mnipe ushirikiano. Yaani kura tu hazitoshi, mnipe ushirikiano pale nitakaposhinda, kwa sababu naamini bila nyinyi mimi sitoweza kufanya chochote kile. Katika vitu ambavyo nitakavyoviahidi mimi kuvifanya, na vitakuwa ndani ya uwezo wangu mimi na nyinyi. Cha kwanza kabisa ushirikiano, kwa sababu manispaa yetu hii imekosa ushirikiano baina ya viongozi na sisi wananchi. Kwa hiyo cha msingi kabisa nitakachokifanya mimi jamani, katika hii manispaa yetu ya Moshi kumekuwa na kero kubwa sana. Cha kwanza kabisa katika wamama zetu au dada zetu katika soko zima kuu la Maimoria, lile soko chama kile kilituambia kwamba lile soko la muda, lakini huo muda miaka karibia 20 inaisha, inabaki kuwa la muda. Mbaya zaidi kwamba tunachotaka sisi hapa wananchi kwamba wale watu watuhalalishie lile soko liwe soko la uhakika, lakini unapotembea kila siku la muda, tunaona miundombinu yake inavyozidi kuwa mibovu, hususani inaponyesha, inapokuwa kipindi cha mvua. Hapo ndio inakuwa kuna changamoto kubwa sana. Lakini sisi chama cha wananchi CUF tukipata ridhaa ya kuwa ubunge hapa Moshi mjini, cha kwanza kabisa ni kuliidhinisha soko la Memoria kuwa soko la kudumu. Faida gani tunalipata kuwa soko la kudumu? Tutatengeneza miundombinu na soko litakuwa rafiki kwa biashara ndogo ndogo. Hicho ndio faida kwa. Faida nyingine ya pili katika swala zima la mapato, kwa sababu ile soko ndani ya mwezi inaweza kusanya milioni 22. Hizo pesa zinakuwa wapi? Na soko sio la kudumu. Soko lingine ambalo sisi tutalifanya nao lile la kudumu ni soko la Manyema, nao linakusanya mapato mengi sana. Lakini chama chetu hichi cha kijani kimefanya kuwa soko la muda ili waendelee kupiga hela zao. Sasa sisi tutakachofanya chama cha wananchi CUF ni kulihalalisha lile soko kuwa soko la kudumu ili liweze kuingiza mapato katika manispaa yetu ya Moshi. Tunapata faida gani katika swala zima la mapato? Tunaona changamoto kubwa sana katika shule zetu hizi. Shule zetu hazina walimu wa kutosha. Nadhani sisi wote hapa tulipokaa watoto wetu wanasoma katika zile bukta zile za kaki. Mimi mwenyewe mtoto wangu anasoma huko. Kwa hiyo ninaposema kwamba sisemi kwamba nyie mnipe changamoto, nazijua changamoto kwa sababu mimi naishi huko. Naishi maisha hayo. Watoto wetu hao utakuta darasa walimu wako watatu, masomo sita. Sometimes watoto wanasoma hao wengine hawana hata likizo, inabidi tu wasome ili wapate nini? Elimu, sio elimu bora, elimu hivyo hivyo tu yani. Kuna mwanasiasa mmoja alisemaga kwamba watoto kuwa waende kupata elimu bora, wanaenda tu siku ziende. Lakini jamani, cha msingi iko hivi, mimi ninapoongea hapa kwa sababu naishi huko. Waswahili wanasema utamu wa pilau ajuaye yule anayekula. Mimi najua kero na shida wanazopata watoto wetu kule. Vyoo vyenyewe tu vya shule vimekuwa changamoto. Hii shule ya mjini hapo, hii hapa hii, Uhuru na Mawenzi, ni shule ya mjini ambapo watoto wetu sisi wote hapa wanasoma hapa. Lakini madawati hapo hapa ya kutosha, watoto wanabanana. Hivi niambieni, hao watoto wanaweza kupata hiyo elimu bora tunazungumziwa? Wametupa elimu bure. Mbaya zaidi kwamba wametupa elimu bure alafu watoto wao hawasomi huko kwenye hiyo elimu bure. Watoto wao wanasoma kwenye ada milioni 25. Je, wanaweza kututhamini sisi watoto wetu wanasoma kwenye elimu bure? Chakula cha makande, huo ni uongo. Cha msingi ndugu zangu, mimi nikipata ridhaa chama cha wananchi CUF, tushirikiane wananchi, tushirikiane kwa dhati kabisa. Matatizo yetu tunaweza tukatatua kupitia sisi wenyewe, kwa sababu ndugu zangu, na kitu kimoja, mimi kwenye ajenda yangu mheshimiwa, nilibezi sana katika swala zima la elimu, kwa sababu naamini tukiwa na elimu tutajikinga na maradhi, tukiwa na elimu tutapata uchumi mzuri, tukiwa na elimu tutajua.
Jinsi gani ya kupambana na afya zetu, kwa sababu mtu asiyekuwa na elimu hawezi kujua hivyo, na mtu asiyekuwa na elimu ni hasara kwa taifa. Kwa hiyo tunapokuwa na elimu itakuwa faida kwa taifa na faida kwa manispaa yetu ya Moshi mjini. Nashukuru sana ndugu wananchi wa Moshi. Kwa majina naitwa Joseph Jupiter Tadayo. Mkiniona tarehe 29 jamani, mkanitiki pale pa moja tu jamani, tuende tukapiga kura kwa udi na uvumba, yani tukeshi na mniombee, naombeni mniombee. Na ninaahidi kwamba nitashirikiana na makundi yote, sitodharau polisi, sitodharau viongozi wa dini, sitomdharau daktari, injinia, kila mtu nitamheshimu kwa taaluma yake. Nashukuru sana, naombeni mniamini.